Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Leo ninaongelea mlima wa Mizeituni. Mlima wa Mizeituni ni mlima maalumu kwa sababu ulikuwa ni mlima wa maombi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma Injili ya Luka sura 22 kuanzia mstari wa 39 hadi wa 42, Biblia inaeleza Yesu akaenda kwenye mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa tunaona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kukamatwa kwenda kubeba msalaba au kabla hajafanya kazi ya ukombozi, alianzia kwenye mlima huu, mlima wa Mizeituni ama mlima wa maombi. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa nyuma yangu, hii ni miti ya mizeituni ambayo Yesu Kristo ndipo alipokuwa anafanya maombi hapa pamoja na wanafunzi wake. Soma ile Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 39. Mstari wa 39 mpaka mstari wa 53 nasoma. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, wala si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingie majaribuni. Na alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu na wa yule waitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wale tenashara, aliwatangulia akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa busu? Na wale walipokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, Bwana, tuwapige kwa upanga? Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Yesu akajibu akasema, muwe radhi na hili. Akamgusa sikio akamponya. Yesu akamwambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye mapanga na marungu kama mnamkamata mnyang'anyi? Kila siku nilikuwa pamoja nanyi hekaluni, hamkunyoshia mikono, lakini ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Amen. Kwenye mlima huu lipo kanisa la kumbukumbu ambako Yesu alipiga magoti Akaomba mpaka jasho lake likageuka kwa matone ya damu. Na baadaye hapo naona kuna miti ya mizeituni ambayo ilikuwepo tangu kipindi cha Yesu. Lakini jambo kubwa la kuvutia mahali hapa, Wayahudi wanaamini kwamba Bwana wao, Masia wao, tofauti na Yesu, atashuka kwenye mlima wa Mizeituni huu ambako Yesu alikuwa anaomba, na atakaposhuka sasa, wanaamini kabisa kwamba ataanza kuwafufua waliokufa. Kwa eneo hili limejaa makaburi, wakiamini kwamba ukizikwa kwenye mlima wa Mizeituni wewe utafufuliwa wa kwanza, na unaweza ukayaona makaburi kama yalivyo. Lakini unaweza ukaelewa na ukafahamu kwamba mlima wa Mizeituni ndipo Yesu baada ya kufuka alipaa kwenda mbinguni pale juu eneo la mlima wa Mizeituni. Lakini baada ya kwenye mlima wa Mizeituni kuna bonde la Kidron. Bonde la Kidroni kwa wasomaji wa Biblia ndipo Yesu alipovuka au alipovushwa baada ya kukamatwa wakati anapelekwa kwa Kayafa kwenda kusulubiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona maelezo ambayo tumeyapata toka mlima wa Mizeituni. Tumeliona hilo hekalu na kila kitu ambacho kinapatikana mahali pale kama ambavyo unaona, na unaona kwamba kuna umuhimu sasa wa kutembelea nchi takatifu ya Israeli kwa lengo la kujifunza mambo haya ya kibiblia na kihistoria kama tunavyoyaeleza tukiwa hapa hapa Yerusalemu kwenye mlima wa Mizeituni, mlima wa maombi, mlima wa Bwana. Baada ya Yesu kukamatwa kwenye mlima wa Mizeituni, alipelekwa kwa Kayafa. Ngome ya Kayafa ilikuwa pembeni chini ya mlima Sayuni. Kwa Kayafa hapa kuna kanisa limejengwa linaitwa St. Peter Galikunta. Unaweza ukaona juu ya kanisa hapo kuna jogoo, ikiwa ni ishara ya kwamba ni mahali ambapo Petro alimkana Yesu mara tatu kabla jogoo hajawika. Lakini kitu kikubwa cha kuvutia na cha kushangaza ni habari ya Zaburi 88. Ndani ya kanisa hili kuna shimo kubwa ambako Yesu Kristo kabla, kumbuka Kristo alikamatwa Alhamisi, na Alhamisi hiyo aliteswa sana, alining'inizwa kichwa chini miguu juu. Na maelezo ninayatoa sasa nikiwa ndani ya shimo hilo. Hapa tulipo tupo kwenye shimo la chini ambako Yesu Kristo alining'inizwa. Kwa unaweza ukaona tundu kutoka kule juu, alifungwa kichwa chini miguu juu, kichwa chini miguu juu, akashushwa huku kama sehemu ya mateso kwa Kayafa. Kwa wakati mwingine huwa tukihubiri habari za mateso ya Yesu, tunahubiri katika hali fulani ile ya yule jamaa aliyetengeneza sinema, lakini sio katika hali ya uhalisia wa tukio zima lilivyokwenda. Sasa kwa nini alining'inizwa? Zaburi ya 88 anasema, E Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelia mbele zako. Maombi yangu yafike mbele zako, utegee ukelele wangu sikio lako. Maana nafsi yangu imeshiba taabu na ua wangu umekaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja na washukao shimoni, nimekuwa kama mtu asiyekuwa na msaada. Miongoni mwao waliokufa nimetupwa kama waliouawa walalao makaburini, hao ambao wewe hukuwakumbuki tena, wametengwa mbali na mkono wako. Mimi umenilaza katika shimo la chini, shimo la chini, katika mahali penye giza vilindini. Ghadhabu yako imenilemea, umenitesa kwa mawimbi yako yote. Wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao. Nimefungwa wala siwezi kutoka, jicho langu limefifia kwa ajili ya mateso. Bwana, nimekuita kila siku, nimekunyoshea wewe mikono yangu. Wafu je, utawafanyia miujiza? Au waliofariki watasimama na kukuhimidi? Fadhili zako nitazisimulia kaburini, au uaminifu wako katika uharibifu? Miujiza yako itajulikana gizani, Au ya haki yako katika nchi ya uharibifu? Lakini mimi nimekulilia wewe Bwana, na asubuhi maombi yangu yamekuwasilia. Bwana, kwa nini kuitupa nafsi yangu na kuficha uso wako? Nateswa mimi hali ya kufa tangu ujana wangu. Nimevumilia vitisho vyako na kufadhaika. Hasira zako kali zimepita juu yangu, maogofyo yako yameniangamiza, yamenizunguka kama maji mchana kutwa, yamenisonga yote pamoja. Mpenzi na rafiki umewatenga nami, nao wanijuao wamo gizani. Bwana Yesu asifiwe.
Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, chini ya mti msumbufu, hapo aliomba utakatifu, akanikomboa kwa damu yake. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu.
Wakati mwingine tunahubiri mateso ya Yesu kiwepesi wepesi, kana kwamba ilikuwa anakamatwa, anapelekwa hapa, anapelekwa hapa. Hali ilikuwa ni ngumu sana, lakini ukisoma Zaburi ya 88 Yesu anasema nimetupwa shimoni, nimetupwa katikati ya waliokufa. Lakini zaidi ya yote, Yesu baada ya asubuhi yake sasa ndipo akatolewa pale sasa kwenda kupelekwa kwa Pilato kwa ajili ya hukumu. Tumeweza kuona kwa Kayafa, na maelezo ya kwa Kayafa yanajitosheleza. Unaweza ukaona umuhimu sasa wa kutembelea maeneo taratibu kuweza kuelewa.
Sherein Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.